Hi love, habari, karibuni darasani. Leo nina bridal style kwa kutumia knotless au vitunguu. Yes, kwa tutabana nywele ya bibi harusi, tutaikata partition alafu tutaanza kuitwist kama tunavyosokota njia mbili. Tunaelewana? Kwa tutasokota, tutasokota, tutasokota njia zetu mbili kuelekea upande huu wa nyuma. Na unapokata mistari, kisha mistari yako inanyooka vizuri, sio kuna nywele nyingine imeibia au kuna nywele nyingine haijakaa sawa sawa, okay? So baada ya hapo, kwa sababu nywele yetu inatakiwa ikae au idumu, tutakwenda kuishona nywele yetu kwa kutumia uzi tu kawaida. Alafu nitatwist nywele nyingine the same, mstari mwingine kama vile ambavyo tulitwist pale ule mstari wa kwanza, alafu tutashona. Kwa kama nywele za mteja wako ni nyingi, utasokota nyingi zaidi, either hata mbili, tatu mpaka nne. Lakini kama ni chache kama za kwangu hapa, unaweza kusokota mistari yako mitatu au minne inatosha. Tunaelewana? Huo ni upande wa katikati. Kumbuka tuna upande wa pembeni pia ambao unahitaji style. Yes, wakati naenda kuistyle upande wa pembeni, basi nakukumbusha kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, karibuni sana. Chuo kimesajiliwa, sisi tupo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Kwa madarasa ya online, kusuka, kubana, kufanya makeup, utalipia shilingi 12,000 tu. Hii itakusaidia uendelee kujifunza vitu vingi zaidi, sio tu kwenye YouTube, lakini pia utasoma kwenye WhatsApp. Nywele zangu za pande zote mbili nitaziunganisha na kwenda kuzisuka kibutu upande wa nyuma. Tunaelewana? Kwa hiyo nitakuwa nimebakisha upande wa nyuma ambao nywele zangu zitakuwa zimening'inia. Sawa. So ni kitu gani ambacho naenda kufanya kwenye hii nywele? Nitakwenda kuzizungusha nywele zangu zile za chini. Nitazungusha kama nazungusha round. Kwa hiyo nitakuwa nasuka kibutu, alafu kile kibutu nakizungusha round, nafanya kukibana kama hivi. Kuna style fulani ambayo nzuri tu inatokea, na ukiangalia kwa haraka haraka hauwezi ukajua kama ndani kuna vile vibutu. Tunaelewa? Kwa hiyo cha muhimu uwe na sindano yako, kwa sababu kila stage utakuwa unaishona. Kila stage utakuwa unashona. Okay? It's very nice and very unique. Sio bibi harusi anakuja amesuka vibutu au amesuka knotless unamkataa jamani. Zipo style nyingi za kubana nywele kwa maharusi, hata akiwa ana dread, akiwa ana knotless, akiwa ana nywele zozote tu ambazo zimesukwa, utazibana na mteja wako atapendeza. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitashona sana nywele yangu na kwenda kumalizia vile vimikia mikia, nitavitwist and then nitashona. Nitahakikisha mteja wangu yupo comfortable kabisa, kwa sababu sitaweza kumacha mteja nywele inalegalega. Jamani, wale wa online lipieni madarasa, unapowahi kulipia ndio utajifunza vitu vingi. Wale wa live bado tunapokea wanafunzi. Chuo kipo Tegeta Azania. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. This is our final look. Upande wa makeup tumefanya makeup nzuri, makeup set zipo kwa shilingi 200,000 tu. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Kwa wale ambao mtafanya mazoezi jamani, it's better ukawa tayari upo kwenye darasa letu la online. Unapofanya mazoezi basi unapata sehemu ya kutuma feedback, unakutana face kwa face na mwalimu wako anakufundisha vizuri zaidi. Kwa mibano mingi zaidi nakukumbusha, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Namba yetu ni kama hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Kama hauja subscribe, hakikisha unagusa alama nyekundu hiyo na kisha alama ya kengele. Asante na endelea kujifunza nasi. Jina langu ni Farida.